Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mmoja wa watu wanaokaa kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu yani, na wamekuwa wakiwakosoa sana wasanii na watu wanaoenda kinyume, lakini pia amekuwa na page ya udaku kwa ajili ya mastaa mbalimbali. Huyu jamaa anafahamika zaidi kwa jina la Juma Lokole. Juma bana amefunguka na kuongea kile anachokiona na jinsi watu wanavyokuwa wakimtuhumu Hamisa Mobetto juu ya mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Juma Lokole anasema kuwa Hamisa ni kweli ni mwizi wa wanaume za watu, kwa sababu watu wamekuwa wakimtuhumu kila mara kuhusu suala hilo kuwa ni tabia yake. Yani maneno ya Juma yamekuja baada ya mwanadada huyo kutuhumiwa hivi karibuni kuwa aliiba bwana wa Tahia, ambaye baada ya kumuuliza Tahia mwenyewe, baada ya kumuuliza Hamisa alikataa, lakini cha ajabu mwanadada huyo Hamisa alimweka wazi mwanaume huyo na kuonekana akiwa ni mwanaume wake, unajua, na kuenjoy sehemu tofauti tofauti huko Zanzibar. Na so huyu Juma bana amemtuhumu kuwa Hamisa kuwa ni mwizi kweli wa wanaume za watu kutokana na asilimia kubwa ya wanaume ambao amekutoka nao huyu dada huwa wanakuwa na wapenzi wao kwa muda huo. Kwa mfano kipindi kile ilipogundulika kuwa Hamisa ana mtoto, ambapo Hamisa mwenyewe alikiri kuwa mtoto huyo na Diamond Platnumz, na kwa muda huo huo Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Unajua, ikatokea tena ile skendo ya Hamisa kutoka na Marekani ambaye inafahamika kwa jina la Josh, then baadaye ikaja kufahamika kuwa Josh yupo kwenye mahusiano na msichana mwingine. Hatujakaa sawa nao, yani kipindi hiki hapa Hamisa kamuonyesha mpenzi wake mpya, lakini Tahia akaja juu na kusema kuwa huyo mtu ambaye anaringa naye Hamisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mtu wake na kumsifia maneno hivyo ni mpenzi wake, yani na mahusiano pia na Tahia, yani ni mtu wake yeye, yani kwa madai ya Tahia. So unaona mambo yanavyokuwa, yani mambo yanavyokuja kuja. Ukiangalia kwa makini hayo matukio utaona kabisa kwamba Hamisa ana asili ya katabia hako, yani yako ndo katabia ndo kake. Ndio maana hata Mange Kimambi japokuwa ni rafiki yake, lakini alimnanga sana, yani alimsema sana ilivyotokea hiyo skendo. Na leo hii Juma Lokole naye kaja juu na kuthibitisha kuwa Hamisa kweli ni mwizi bana, kwa kuunganisha matukio kuanzia kwa Zari, Joshi hadi kwa huyu mwanaume wake wa sasa hivi ambaye hatumjui kwa jina la kwa sura anafahamika, unajua. Sasa bana, baada ya skendo hizo na Hamisa kusemwa semwa vibaya na maneno ya hapa na pale nini, Hamisa alikaa kimya sana, ila leo bana Hamisa amefunguka. Yani Hamisa leo katoa povu la maana tu kwenye peji zake ikiwemo Snapchat na Instagram pia, kwenye Insta story yake akiongelea kuhusu issue za kifo kifo nini na mambo kama hayo hivi. Mwanadada Hamisa Mobetto bwana amefunguka na kusema kuwa watu wamekuwa na tabia ya kuonyesha kuwa wanawapenda pindi tu wanapokufa na kuwalilia na kuwawekea mashada ya maua wakati walitakiwa kuonyesha huo upendo pindi ambapo wako hai. Hamisa amelaani sana kitendo hicho na kuona ni kama unafiki na kwamba yani hakuna rafiki wa kweli duniani kwa sababu kila mmoja anakupenda pale unapokuwa umekufa. Wanajifanya wanakusema vizuri kwamba marehemu bana alikuwa ni mtu wa namna hii, kwamba hakuwa akiringa sijui nini, yale maneno mazuri mazuri wengi mnajuaga mtu akifa watu wanavyosifia, unajua, na maua atakuwekea wakati huo wewe ushakufa na hauwezi hata kusikia harufu ya hayo maua uliyomwekea. Sasa kama si unafiki ni kitu gani jamani? Unajua, kwa hiyo yani kwa nini hayo yote yasifanywe kipindi ambacho mtu yuko hai na anaona kabisa, anasikia, anashuhudia hayo mambo? Hamisa anaumia jamani, kwa yani, na inasisitiza kuwa yani ni kuwa ni urafiki wa kinafiki. Anaumia Hamisa kwa urafiki wa kinafiki walionao watu wale wa karibu wake, unajua. Ndio maana ameamua kusema mambo hayo na maneno hayo magumu kwamba umuhimu wa mtu uonekane basi mtu akiwa hai, unajua, na sio kuwa mtu amekufa jamani, inakuwa haipendezi. So Hamisa amesema swala hilo bana bila kulenga mhusika aliyemsema ni nani, unajua. Hamisa amesema hayo katika Snapchat yake, lakini na Insta story yake ya Instagram maneno yenyewe ni haya hapa, na nukuu. Amesema hivi Hamisa: upendo mwingi huja watu wakiona kuwa umekufa, watakupa maua wakati wanajua kuwa hauwezi kuyanusa. Hayo ndo maneno ya Hamisa, ila kiuhalisia ni kweli watu tumezidi unafiki. Yani unasalimiana na mwenzio, mnachekeana, mna shake hand, yani mnapeana mikono, ila mkiachana tu pale mwenzio anageuka nyuma na kung'onga. Haya mambo yapo na nimeshayashuhudia duniani hapa na nimeyashuhudia sana kabisa. So yani kwa nini tusipendane jamani tukiwa hai? Kama unamwona mwenzio kakosea muonye. Unajua mambo mengine hata sio ya kuya, yani ya kuanikana mitandao, sema tu huu star nao unasumbua, na ndio maana kila mtu akifanya kila kitu akifanya star basi lazima kitakuwa hadharani, haijalishi ni kibaya au kizuri, ila kiuhalisia mambo mengine ni ya kunyamazaga tu yani.
Yanatakiwa yawe ya siri, na ndio maana hii issue ya Hamisa kumwanika yule mwanaume wengi sana wamemnanga Hamisa kwa sababu haikuleta picha nzuri na hakuleta maana pia. Sasa bana, baada ya hayo maneno ya Hamisa kuna comments za watu. Baada ya hiyo habari ya Hamisa alivyoipost hiyo posti, unajua kuhusiana na hayo maneno, kuna watu wamecomment. Kuna baadhi ya watu wamecomment, wametoa maoni yao kuhusiana na hii issue. Na maoni yenyewe ni haya hapa. Ngoja nikusomee jinsi watu walivyofunguka na kusema maneno yao kuhusiana na hiyo post. Unajua bana, unaposema kitu kuna watu wengine wataki, kila mtu anasaidia ya kupokea. Kuna mmoja atakipokea kwa negative, mmoja kwa positive. Kuna mmoja atakaye kipokea kwa uzuri, kuna mwingine kwa ubaya, unajua. So kuna mtu mmoja naye kwenye maoni yake akasema, mtu wa namna hii akifa ndo vizuri, anapunguza mambo machafu mtandaoni. Tubu urudi kwa hala, tuambie unakufa lini, tuchimbe kaburi kabisa, maana tumekuchoka. Hiyo ni comment ya mtu. Akaendelea kusema wewe mtu kwamba akasema, kwani huwezi kukaa bila mwanaume, mbona ni aibu? Umeishia darasa la ngapi? Maana upambanui mambo, unajiaibisha mwenyewe kwa kuwa unawapa nafasi ya kukusema. Ukiacha uchafu ataacha kukusema. Mbona kukusema sema, unajua mbona sema kwa tulia, wameacha kumsema, jirekebishe hivi. Mama Hamisa, unashindwa kukaa na binti yako kumuelekeza? Yani anaambia Mama Hamisa, unashindwa kukaa na binti yako kumuelekeza, au wewe ndo hivyo? Ndio Mungu kashashusha moto, dunia imeharibika. Hizo ni comments za mtu. Na mwingine anasema huu ujumbe alishawahi kuandikaga Wema, kufa tu mama, upumzishe waume za watu, unajua. Na huyu mwingine akasema RIP Mobeto, at least hatutahofia kuwa posti wanaume wetu mitandaoni bwana, hate you, unajua. Kuna huyo hapa mwenzio, kuna huyo hapa anasema kwa hiyo unataka maua haya kwa hiyo anataka maua haya tumpe kabisa ili akifa tusimpe, unajua. Ni comment ambazo kiuhalisia zinaumiza, unajua. Hayo ndio maneno ya watu jamani kuhusiana na hii issue, ila wengi wanatamani sana Hamisa afe, maana sio kwa maneno hayo. Ni comment ambazo zinaumiza ukiziangalia, yani ukizisoma hata Hamisa mwenyewe akisoma ataona kuwa yani mafans wake kweli hawana mapenzi naye, unajua. Ikumbuke kuwa Hamisa nao anatamba na nyimbo yake ya tunaendana na nyimbo pia ya Madam Hero na ni Madam Hero I mean, na ni mwanamitindo pia anajishughulisha na kudesign mavazi, kushona na vitu kama hivyo. Ila ndio hivyo, skendo chafu chafu ndo zinamharibia, mambo machafu machafu ndo yanamharibia na kushusha thamani yake na kuharibu CV yake na vitu kama hivyo. So habari ndio iko hivyo, mdau wangu. Je, ni nini wewe maoni yako kuhusiana na hii habari, kuhusiana na maneno yaliyosemwa aliyoyasema Hamisa I mean. So utaachia hapo comment yako na like pia. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili iwe rahisi kwako kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Na nizidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu. Mimi hapa ni Mary Joseph. Mpaka hapa sina la ziada, na habari ya leo ndo iko hivyo, yani nikutakia wakati mwema.